Litakuwaje jambo hili? Litakuwaje hili neno? Nimetolewa kizazi, litakuwaje? Haleluya! Mungu aliye juu, Roho Mtakatifu atakuvika nguvu leo. Haleluya! Roho aliye juu wa Mungu akuvike nguvu leo, maana hiyo ni neema, ni neema. Akuvike nguvu leo na afanye creation, afanye creation, afanye creation ndani ndani, kila mishipa yote iliyokatwa iunganishwe, iunganishwe ndani kwa jina la Yesu. Mahali ambapo mayai yanatakana yawe, Mungu ayacreate. Roho Mtakatifu alicreate mayai yote ndani, ovary yote iwe created in the name of Jesus, iwe created. Rakaposeketa riba shetepa, malaika ninawaona tayari mmekuja. Ye kayabakosika, ye shakatakata, ye kayabakata. Ndio, fanyeni operation, tengenezeni kabisa, tengeza kila mahali, tengeza ili liwe ushuhuda wa neno hili. Rakakakababoshe, tengeneza, tengeneza kila mahali, rakapapoposa kwa jina la Yesu Kristo. Riba bababababosha, pokea. Laze hapo, kwani sikuna omo ya kuosha nguo, mweke hapo chini.
Tizama, siwaoni vizuri, macho yangu yakaanza kuwa mazito.
Ndio.
Wakanibeba wakanipeleka private, wakanilaza, wakanifanyia operation, wakaniwekea kama ile nani, waliosoma sayansi wanaelewa jinsi nyumba ya kizazi ile ovari ilivyo, wakaniwekea na mayai matatu nimeona, wakaingiza huku, wakaendelea kushona mpaka nasikia kwenye macho yangu, nikitaka kuinua macho hivi nashindwa, lakini nasikia kama vile kumekucha, mpaka kumekucha ndo anamalizia ile kazi.
Ehe. Ehe. Ovary zinaitwa ovary. Ndio. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Kushtuka, mi niko kitandani, nimekuwa mzito sana, ndo wenyewe nao wameondoka.
Mhm. Ndio. Piga Bwana Yesu makofi kidogo. Ninasema na mtu sema amen. Nasema na mtu sema haleluya. Aliyemtendea huyu atakutendea wewe. Shida hiyo si ya kukuua. Shida hiyo ni ili utukufu wa Bwana ukaweze kuonekana. Ninasema na mtu sema haleluya. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako. Right now. Kama mtu asimame nyuma yake kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema. Baraka za Mungu ziambatane na wewe. Kila ambacho ulichokiona kidhihirishe waziwazi machoni, hata kwa madaktari wale wa kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza wokovu katika hiyo familia. Natangaza kibali cha Mungu kizidi kufanya kazi ndani ya maisha yako. Jina lako lilikuwa limedharauliwa, lakini likawe jina kuu. Mungu akalifanya kuwa jina kuu. Kila mahali ambapo lilikuwa limetemewa mate likaheshimike kwa jina la Yesu Kristo. Nasema jina lako likaheshimike kila mahali unapotembea. Pokea kwa jina la Yesu. Glory to God. Jina la Yesu. Fire! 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 Jina la Yesu. Fire! Jesus name. Fire! Kwa jina la Yesu. Haya, mgeuze hivi. Mgeuze hivi, muangalize kwangu. Mgeuze hivi, muangalize kwangu. Mwache hapo. Mgeuze hivi. Mgeuze hivi. Mgeuze hivi. Haya, kile ambacho kilikuwa kinakusumbua na kihamisha